Subscriber, asante sana kwa kuungana na mimi tena. Huyu ni The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, mambo Afrika Kusini yanaendelea kupamba moto, yanaendelea kubadilika kila wakati, kila kukicha. Mambo yanaendelea kubadilika, mambo yanaendelea kupamba moto, mambo yanaendelea kuchemka, mambo yanaendelea kuiva, mambo yanaendelea kupikwa, mambo yanaendelea kupakuliwa. Kikundi ya walowezi waliohamia nchi ya Afrika Kusini ambao wanataka kujitenga, ambao wanataka kuigawa nchi ya Afrika Kusini iwe nchi mbili au iwe vipande viwili ama iwe mpasuko mbili. Nchi ya Western Cape, Western Cape, Western Cape. Western Cape ni nchi ni sehemu ambayo kwamba ya Afrika Kusini ambayo iko katika eneo ya bahari, ambayo ina mandhari nzuri, ambayo ina rasilimali nzuri, ambayo ina dhahabu na kila kitu. Ni eneo kubwa karibu na bahari, ambao matajiri na watu ambao kwamba wanajiweza, watu weupe, watu walowezi. Hapo ndio mahali wamekaa wengi sana na walihamia hapo. Wajua, watu weusi saizi ndio wanashtuka ya kwamba ala, kumbe nchi yetu imevamiwa. Ili nchi yetu ina watu wengi. Hawa ndugu zetu wa rangi nyingine hawa walikuwa wanafanya mambo yao pole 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 pole, wanaitana, wanapatiana vitambulisho, wanapatiana passport, wanapatiana uraia, wakishirikiana na ndugu zetu viongozi wetu weusi ambao kwamba wako madarakani. Sababu hawa watu wetu weupe wako na ushawishi mkubwa mkubwa kabisa katika nchi ya Afrika Kusini. Hao ndio wameshikilia uchumi ya Afrika Kusini. Hao ndio wameshikilia maendeleo kule Afrika Kusini. Hao ndio wameshikilia madaraka na sehemu nyadhifa mbalimbali huko Afrika Kusini. Kwa hivyo Rais Cyril Ramaphosa na wale wengine, hawa ni wale wanasemekana hawa ni mapuppets. Hawa wako kule tu kama vibonzo. Licha ya wao kuwa ni watu weusi. Kwa sababu Ramaphosa si mtu mchezo, yeye ni mtu tajiri zaidi zaidi, ni mfanya biashara. Sasa yeye kama vile viongozi wengine wa Afrika weusi hawezi akafanya biashara na ndugu zao Afrika ama watu kutoka, wanaangalia watu wengine kutoka nchi za ng'ambo, hao ndio wanafanya nayo biashara. Hususan utakuta hela zao zote, mali yao yote yako ng'ambo. Umeona? Watoto wao wanasoma ng'ambo. Wanafanya biashara na watu wa nchi za kigeni. Hivyo ndio Afrika viongozi wetu tuko nao sasa. Ndio Waswahili wanasema kwa lugha nyingine, ukoloni mambo leo. Sasa wale viongozi wa Afrika Kusini walitumia nyadhifa zao kuwapatia citizenship, uraia, watu ambao kwamba sio wa Afrika Kusini, watu kutoka nje. Hawa watu wakachukua sehemu, wakanunua, wakajenga, wanafanya nini, wanaishi kule nini.
Isitoshe, vita vya Urusi na Ukraine na yale yanaendelea kule upande wa nini, ndugu zetu wale wa Ukraine wengi wao wamechukua uhifadhi Afrika Kusini. Ndugu zetu kutoka Uyahudini, Uyahudi Wayahudi wako wengi Afrika Kusini, zaidi ya milioni 1.5 ama milioni 2 hivi wako Afrika Kusini. Sasa hawa hawataki kutangamana na wengine weusi, wanataka nchi yao ndani ya Afrika Kusini, nchi yao ambayo kwamba inaitwa Western Cape, Western Cape ndani ya Afrika Kusini. Kwa hivyo wanataka Afrika ya Kusini ipasuliwe katikati, nusu binusu, ama wachukue na Waafrika wabaki na weusi wabaki na umaskini yao na sehemu fulani, alafu wao wabaki na sehemu ufuoni mwa bahari, yani sehemu kubwa Western Cape, ambao sehemu hiyo ukienda, kwa wale ambao kwamba wako wanaishi kule, watakwambia sehemu si mchezo, mandhari yake si mchezo, sehemu si mchezo, eh? Maridadi kabisa. Wanataka hiyo nchi igaiwe katikati, nusu iwe ni nchi huru ambayo kwamba inaitwa Western Cape na South Africa ibaki pande hii. Sasa South Africa igaiwe katikati. Sasa hao ambao kwamba wanapigia debe kugawa ama kutaka uhuru kutoka Afrika Kusini, ama wanataka nchi yao ambayo inaitwa Western Cape, wametuma ombi bungeni, bunge ya Afrika Kusini, ili kuanzisha matayarisho ya kufanya nini, ya uhuru wao. Wanataka vile vile, wanafanya mpango ya kwenda kwa Donald Trump kumwelezea haya maneno ili Donald Trump awe na msimamo ya kuwatambua Marekani, watambue nchi mpya ya Western Cape. Imezua zogo kabisa na manunguniko na makasama kule Afrika ya Kusini na malalamishi makubwa, kwa sababu weusi wanasema Afrika ya Kusini ni ya Waafrika, si ya hawa, eh? Sasa masala kama hayo, we mpenzi, ama matukio kama hayo, mpenzi subscribe wasemaje? Nitaendelea kukuletea habari moto moto. Kaa hapo hapo, mimi ni The One Man Army TV. Tukutane katika video nyingine.